Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Team WCB, yani Team Diamond Platnumz, ALIKIBA, Niffer na Bi Amina mke wa ALIKIBA. Tutaendelea kumuita mke wa ALIKIBA mpaka pale ALIKIBA atakapompa talaka, ndo tutaacha kumuita mke wa ALIKIBA, ila kwa sasa tutaendelea kumuita mke wa ALIKIBA. Juma Lokole naye ameposti moja ya posti ambayo ameposti mke wa ALIKIBA kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, kwenye Insta story akidai talaka yake kutoka kwa ALIKIBA, akidai ya kwamba amefichwa kwenye kivuli cha mke wa mtu, yani hayupo huru na maisha yake, hayupo huru na maisha yake, wakati ALIKIBA yeye anaendelea kula malaha na wanawake wengine kama Niffer na wengine wengi ambao dada wa taifa aliwataja. Sasa Juma Lokole baada ya kuiona posti hiyo ambayo nimekusogezea hapo, ambayo aliandika mke wa ALIKIBA, Juma Lokole alikuja akasema kwamba kumekucha, akaweka emoji za kucheka. Mambo ni yapendayo hayo jamani, mambo ni yapendayo hayo. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Juma Lokole kuweza kuiposti moja ya posti hiyo ambayo ilipostiwa na mke wa ALIKIBA. Huyu hapa akaja akamshauri ALIKIBA akisema kwamba Kiba, toa tu talaka, umuoe Niffer yaishe. Dada kaongea kwa huzuni, nimelia sana, watu wameninyamazisha, wamechoka. Unaambiwa ALIKIBA, wewe toa talaka. Mwamba huyu amelia kwa uchungu baada ya kusikiliza maneno ya Bi Amina akidai talaka yake. Watu wamemnyamazisha mpaka wamechoka, wakamwacha mpaka sasa hivi anaendelea kulia mpaka pale utakapotoa talaka. Lakini huyu akasema kwamba da, hadi nimelia, akaweka emoji za kulia. Mi mwenyewe talaka yangu ilinisumbua hivi tu, nikaenda polisi wakafanya uchunguzi, wakaja kugundua hatujaoana we. Kwa hiyo mlikuwa mmesogezana au? Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa sababu hamkusaini government. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inaumiza sana, inaumiza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba unajiuliza tu, dada mzuri hivi kaachika, mimi mwenye sura kama kona ya kiazi, utamu nitatoboa kweli au wala ni majanga tu? Mwenye sura huyu kama kona ya kiazi kitamu atatoboa kweli au ndo majanga tu? Kama Bi Amina pisi ya kwenda, yani ni mwanamke mzuri sana unaambiwa, alafu kaachika, yeye mwenye sura kama kona ya kiazi itakuweje jamani, atatoboa? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nikiona hivi hata nguvu ya kutafuta mahali inakwisha jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama hajampa talaka kiukweli anakosea sana, alafu mwanaume kama Kiba wapo nyodo kibao, dharau, yani hawajali lolote. Wanaume kama alivyokuwa ALIKIBA, unaambiwa ni wanaume ambao wana nyodo kinomanoma, hawajali uzungumze hiki, yeye anachukulia tu yani ize tu, yani mbona kawaida. Lakini huyu hapa akasema kwamba bubu kaongea jamani, akaweka emoji za kucheka, ila bado nampenda Ali, ndo maana anaumia naumia makini na Amina. Ali akionekana tu mwanamke anakali, akionekana na mwanamke tu anakali, akiwa kimya naye kimya. Ali mpuuzi, kwa nini asubirie hii peace kali jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi hakuna mahaba na mahabuba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema kwamba mi nikipewa Kiba bure na Lokole kama kifunga sorry, mimi nikipewa Kiba bure na Lokole kama kifungashio na mkataa, anadharau sana.
Amina umejikaza sana. Yaani huyu bora amchukue Juma Lokole kama kifungushio kuliko kumchukua ALIKIBA, kwa sababu inasemekana anazalau kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hana tofauti na Zari, akaweka emoji za kucheka kila akimuona Kiba, kila nikimuona Kiba na demu basi atakuja kuchafua hali ya hewa. Na huyu akasema kwamba ndo huyu Zari huyu huyu akimwona Diamond na demu mwingine anakuja kuchafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora ulivyotuandikia Kiswahili tumeelewa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani nimelia sana sasa hivi nimelazwa kwa kuishiwa maji mwilini. Sababu za kukuliza ni maneno ambayo ameandika Bi Aisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ameshindwa kuvumilia kweli, huyu dada haongeagi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnaona hili jambo linaweza kuwa ni la kawaida, halijawakuta tu, hebu angalia balaa lake. Lakini Nifa kaamsha yaliyolala balaa jamani. Nifa, wewe umeamua kuamsha vitu vilivyolala. Hebu andika maoni yako hapo kama wadau mbalimbali walivyoandika kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole, baada ya kuandika hivi vitu ndivyo anavipenda kutoka moyoni.